Yes, karibu sana mwanamichezo, tuweze kujuzana hapa kimichezo. Asante sana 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 kwa ambaye umekwisha subscribe. Kama bado huja subscribe, bonyeza hapo neno subscribe. Tunakumbuka Septemba 3 mwezi huu Azam FC ilimfukuza kocha wake mkuu Yusuf Dabo baada ya kutokuwa na mwenendo mzuri katika Champions League na ligi kuu kuanza na draw huku akicheza na JKT Tanzania katika uwanja wa General. Sasa mambo yakawa ndivyo sivyo, akaamua kumtimua kocha. Sasa Azam FC wako njiani kunasa sign ya kocha Rachid Taoussi, raia wa Morocco aliyewahi kuinoa timu ya Wydad Casablanca nchini humo. Anatajwa kuwa kocha mkuu wa timu ya Azam FC iliyoachana na kocha wake mkuu Yusuf Dabo. Rashidi mwenye umri wa miaka 65 aonekana kuingia katika rada za kujiunga na timu hiyo ya matajiri wa jiji la Dar es Salaam, na inavyosemekana tayari yuko nchini Tanzania. Kocha huyo amewahi kuzinoa timu za AC FAR Rabat, Wydad Casablanca, FUS Rabat, RS Berkane, CR Belouizdad, AS Setif, Al Ain FC, Olympique de Khouribga. Kocha huyo anatarajiwa kuja Tanzania hivi karibuni kukamilisha taratibu za kusaini mkataba huo wa kuifundisha Azam FC ambao kwa sasa bado inaendelea kujitafuta. Kwa hiyo Taoussi yeye alizaliwa Februari 6, 1959. Inaweza ipo katika mazungumzo na viongozi wa timu ya Azam, na kama kila kitu kitaenda sawa basi atajiunga na matajiri wa jiji la Dar es Salaam ili kukiongoza kikosi hicho kilichomaliza nafasi ya pili msimu uliopita na kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika kwa kutolewa na APR. Lakini wakati anahojiwa na waandishi wa habari, huyu kocha alisema hivi na mnukuu, alisema Tanzania ni nchi ambayo imepiga hatua katika soka la Afrika hivi karibuni, na unaweza kujua kutokana na klabu zao kama Simba iliyoshiriki mara nyingi ligi mabingwa ya soka Afrika. Azam wana mradi mkubwa na wanasukumwa na hamu kubwa kushinda ligi na kwenda mbali zaidi katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa. Natarajia changamoto hiyo. Mwisho wa kunukuu. Hiyo ilikuwa ni nukuu ya kocha Rachid Taoussi, raia wa Morocco, ambaye anatarajia kutoka katika klabu ya Azam FC hivi karibuni. So muda wote na saa yote atatoka katika viunga vya Azam FC, kocha wa Azam mpya baada ya kumuondosha Yusuf Dabo. Kumekuwa na maswali mengi sana, kwani Azam wanachagua kocha wengi? Kwa sababu Yusuf Dabo tayari alikuwa ameshaanza kuendesha gari lakini akaishia njiani. Je, huyu kocha Rachid Taoussi raia wa Morocco atakuja kuendeleza kile ambacho amekiacha Yusuf Dabo au atakuja na mfumo wake mpya? Hatujajua. Usiache kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.